Mpendwa msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo aliye nuru kuu, aliye nuru halisi, aliye nuru ya ulimwengu, kupitia kanisa la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC, ninayesema na wewe ni Apostle Emmanuel Kamuhangire Bugingo, nikitokea Rwenkorongo ya Kyerwa ya Tanzania, yaliyo makao makuu ya kanisa la Yesu ni Nuru. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye nuru yetu, ametupa tena wasaa mwingine kwa neema yake ajabu ya kuweza kusema na wewe mpendwa mtazamaji unayenitazama sasa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Jesus Light Church online YouTube TV na mitandao mingine ya kijamii. Niombe sasa, wakati tunapokwenda sasa kuanza kipindi hiki. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante. Wewe ni Alfa na Omega, majira na nyakati ni vyako kama sisi tulivyo wako Bwana, ya kwamba utatupa neema tena Bwana ya kuconnect na wanao kokote ulimwenguni kupitia mitandao ya kijamii Bwana, ili Kristo endelee kusemezana na sisi kwa lile kusudi la kuanzisha kitu hiki, yani kanisa lako la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC. Roho Mtakatifu, karibu sasa tuongoze ili kipindi hiki kimpe Mungu utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji. Yesu ametufunulia ya kwamba tutakuwa tunakuwa na kipindi ambacho kitakuwa kinakujia hewani kwa kadiri Yesu anavyotupa neema hii, ambacho kitaitwa Saa ya Nuru, kwa Kiingereza An Hour of the Light, ambacho sasa ndio kinakujilia kupitia mitandao hii ya kijamii. Na katika Saa ya Nuru ya leo, Bwana amesema nami nikuletee habari za Roho Mtakatifu. It's a session of the Holy Spirit. Jambo la kwanza, tutatazama Yesu Kristo aliye kielelezo chetu na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, tutaangalia agizo kuu la Yesu kwetu waamini na wana wa Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, tutaangalia kichocheo au vichocheo vinavyotusaidia kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jambo la nne, tutaangalia dalili za mtu au mwamini kujazwa na kufurika nguvu za Roho Mtakatifu. Na jambo la tano, nitafanya maombezi ya wewe unayenitazama na kunisikiliza kwa ajili ya kukuombea kupokea kipawa hiki. Na kama umepokea leo, utajazwa na kufurika katika jina la Yesu. Sura ya 4 mstari wa 23 24. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. John chapter 4 verse 23-24. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For such the Father seeks to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. I read it through the English version. Matthew chapter 12, verse 31-32. The Gospel of Matthew Chapter 12, verse 31, 32. I read in them in the name of Jesus. Therefore I tell you, every sin and blasphemy will be forgotten, will be forgiven man, but the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. And whoever says a word against the Son of Man will be forgiven. But whoever speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come. Amen. Tumesikia maneno ambayo Yesu anatuambia mwenyewe, si maneno ya manabii wala mitume. Yesu anasema kila kufuru mwanadamu atakalofanya, hata kwa Yesu mwenyewe, kunenewa neno lolote, hata kama ni kufuru, aweza kusamehewa, lakini kwa Roho Mtakatifu si hivyo, si hivyo. Yesu amemtukuza Roho wa Mungu aliye hai, huyu Roho Mtakatifu. Na tuone sasa, Yesu anasema Mungu ni Roho. Hivyo kila mwamini chini ya jua inampasa ili kumuona Mungu, ili kuishi na kutembea na Mungu, lazima amwabudu Mungu huyu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kuabudiwa. Kila ibada kwa Mungu, kila upendo kwa Mungu, kila kumtafuta Mungu, lazima yote yafanyike kwa neno, kwa tendo, katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu wetu ni Roho. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika mwili. Hata nafsi kama haina Roho Mtakatifu haiwezi kumwabudu Mungu. Yesu anasema katika neno nimesoma, waabudu halisi. Neno halisi maana yake ni nini? Tafsiri ya neno halisi maana yake ni genuine, maana yake ni actual, maana yake ni sahihi. Waabuduo sahihi, waabuduo makini ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Our God is a spirit, and those who worship our God must worship in spirit and truth. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Tuone sasa Yesu kama kielelezo chetu na Roho Mtakatifu. Alitembeaje na Roho Mtakatifu kama kielelezo chetu cha imani? Katika kuzaliwa kwa Yesu tunaona Roho Mtakatifu wa Mungu anahusika. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 35, neno la Mungu linasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na kisha kujilia juu yako na nguvu zake aliye juu. Haleluya. Kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu za huyu aliye juu, ni nguvu za Mungu aliye juu ya yote, anayeketi katika kiti cha juu zaidi ya yote. Huyo ndiye Roho Mtakatifu, ni nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya. Na neno linasema akisha kujilia juu ya Bikira Maria, Basi ndani yake kutaingia uzima, kutaingia kitu kingine ambacho Bikira Maria alikuwa anaona haiwezekani. Neno linasema kitaitwa, kitakachozaliwa kwa huyo Roho Mtakatifu kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu. Kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Ni Roho Mtakatifu. Akishaingia, akishamfunika Bikira Maria, kitakachoingia ni kitakatifu. Manake Roho huyu ni mtakatifu, anachokizaa ni kitakatifu. Tutaona hapo mbele, na sisi tunapojazwa Roho Mtakatifu tunaitwa watakatifu kwa sababu tunaye mtakatifu ndani yetu. Mstari wa 35, alafu nitaruka 41 hadi 44. Mstari wa 35 naruka naenda mstari wa 41 hadi wa 44. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti au Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu. Haleluya! Unaona, Mariamu, Roho Mtakatifu alipomfunika, nguvu za aliye juu zikamwijilia. Yesu tayari mwana wa Mungu akaingia ndani, kilicho kitakatifu. Bikira Maria sasa anakwenda kwa Elizabeti, ile kumwamkia Elizabeti, tayari Roho Mtakatifu ameingia. Manake connection ya Roho Mtakatifu ni Mungu na Yesu, kwa kuwa ndani ya Bikira Maria kuna Yesu na tayari Yesu ni mtakatifu wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Ile Bikira Maria anakwenda kwa Elizabeti, ile kumsalimia tu, tayari Roho Mtakatifu, connection ya Mungu na Yesu inaingia ndani ya Elizabeti. Elizabeti anapaza sauti kwa nguvu. Why? Kwa sababu nguvu ya Mungu imemfunika, yani Roho Mtakatifu. Akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Mungu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Haleluya! Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Haleluya! Unaona mpendwa mtazamaji, kuzaliwa kwake Yesu, anazaliwa kwa uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu, kipawa cha Mungu, Roho Mtakatifu. Haleluya! Tangu Yesu yuko tumboni, kwa sababu Roho Mtakatifu, haleluya, yumo ndani. Haleluya! Ile Bikira Maria kufika kwa Elizabeti, tayari Roho Mtakatifu anatenda kazi. Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu, nguvu za aliye juu zinamfunika, anaanza kuzungumza matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Yesu kuzaliwa ni Roho Mtakatifu. Utakuja kuona huyu Elizabeti ndani yake kulikuwa na Yohana Mbatizaji, ana mimba Yohana Mbatizaji. Elizabeti aliyekuwa tasa ni miezi 6 sasa. Haleluya! Ile connection ya Yesu ambaye ni uzao wa Roho Mtakatifu wa Mungu, tayari anapoonana na Elizabeti ambaye ndani kuna mimba ya Yohana Mbatizaji, tayari kuna connection ya Roho Mtakatifu. Basi Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kusema kwa nguvu za yule aliye juu. Connection ya Mungu aliye Roho, haleluya, inatenda kazi kwa Bikira Mariamu ambaye amefunikwa na Roho Mtakatifu, na Elizabeti tayari amejazwa Roho Mtakatifu. Tayari mimba ya Bikira Maria ambaye ndana na Yesu inaanza kuconnect na Elizabeti, haleluya, ambaye ndani kuna Yohana Mbatizaji. Mimba zinaanza kufanya kazi kwa sababu ziko connected na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwana wa Mungu naye nitazama na kunisikiliza. Mungu wetu ni Roho. Hata katika aina ya ujauzito, pale ambako Roho Mtakatifu yumo, connection ya kimbingu ipo. There is a divine connection through the Holy Spirit of God. Hallelujah. Even in pregnancy, Haleluya! Even in fetalhood, katika hali ya ujauzito, watoto ndani ya tumbo wanaanza kazi ya Mungu, wanaanza huduma, kwa sababu kile kipawa cha Mungu Roho Mtakatifu ameconnect Yesu na Yohana Mbatizaji. Haleluya! Na unakuja kuona katika tunavyoendelea, huyu Yohana Mbatizaji anakuja kuwa nabii wa mwisho wa kunena habari za Yesu anayekuja. Haleluya! Yohana mwana wa Zakaria na Elizabeti ananena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, ambaye Mungu anamleta duniani kupitia Bikira Mariamu. Haleluya! Huyo ni Roho Mtakatifu na Yesu tangu kuzaliwa kwake. Roho Mtakatifu kabla ya Yesu kuanza huduma au anapoenda kuanza huduma. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Roho Mtakatifu na Yesu kabla ya kuanza huduma na anapoanza huduma. Mathayo sura ya 3, Mathayo Mtakatifu sura ya 3, sura ya 3 Mathayo Mtakatifu na ule mstari wa 16 na 17. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, mbingu zikamfunukia nani? Yesu. Akamwona Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu, akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haleluya. Utaona Mathayo hapo sura ya 4 mstari wa kwanza, Mathayo 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho huyu Mtakatifu nyikani. Haleluya. Wakati huo anakwenda kuanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, Yesu kabla ya kuanza huduma anajazwa Roho Mtakatifu, kipawa cha Mungu, na huyu Roho Mtakatifu ndiye anaanza kumtembeza katika kusudi la mapenzi ya Mungu. Anapelekwa na Roho nyikani ili aende kufunga na kuomba siku 40. Baada ya hapo anaanza huduma. Ukisoma hii Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, Yesu anaanza huduma sasa. Mstari wa 17, Yesu anaanza tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Agizo kuu la Yesu kwetu sisi kuhusu Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nasoma katika jina la Yesu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Haleluya. Hili ni mojawapo ya neno linalozungumza habari ya agizo kuu la Yesu, a great commission of Jesus to his disciples, kwa wanafunzi wake, nikiwemo mimi na wewe. Yesu anasema kabla ya kuanza huduma, kabla ya kuanza kazi yangu, msitoke Yerusalemu, subiri ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba, ili mpokee kipawa kitokacho juu, mtapokea nguvu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu, ni uweza wa Mungu, ni kipawa cha Mungu, na hapo ndipo mtaweza kuwa mashuhuda wangu tangu Yerusalemu kwenda Uyahudi wote, kwenda Samaria mpaka mwisho ya nchi. Haleluya! Hivyo mimi na wewe, kabla ya kazi ya Mungu, kabla ya kumshuhudia Mungu kwa neno, kwa tendo, lazima tujazwe Roho Mtakatifu, kipawa cha Mungu, ili uweza wa Mungu ukisha ingia ndani, tayari tunakuwa sasa tuko tayari kwa ajili ya mashuhuda, kwa ajili ya kushuhudia kweli, kwa ajili ya kushuhudia Mungu wetu aliye hai, kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Haleluya! Tuangalie kitu kingine, kichocheo au vichocheo vikubwa vinavyotusaidia kupokea Roho Mtakatifu. Viko vinne vichocheo vinavyotusaidia kumpokea Roho Mtakatifu kwa wepesi. Haleluya! Cha kwanza ni kuwa na shauku ndani, ni kuwa na shauku, a passion. Haleluya! Kuwa na shauku ya kupokea nguvu zitokazo juu, kupokea ahadi ya Baba, kupokea uwezo wa Mungu ndani, kuwa na shauku. Hicho ni kichocheo cha kwanza. Mungu anatazama ile shauku ya moyo, si shauku ya moyo. Maana neno la Mungu linasema linda sana moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kuna chemchemi za uzima. Haleluya! Kwa hiyo shauku ya moyo. La pili ni kuwa na hamu, Kuwa na hamu, to have a desire, to have a desire of getting, hallelujah, getting connected to the Holy Spirit of God. Desire, ile hamu. Namba tatu ni kuwa na njaa. Uwe na njaa, kuwa na njaa. Unajisikia yani hata kama umekula chakula cha mwili, lakini ndani unasikia una njaa kabisa, ili ushibe unahitaji Roho Mtakatifu. Namba nne ni kujisikia una kiu. Ndio maana Yesu anasema wale wenye kiu waje kwangu wanywe. Wanywe. Yesu anaitwa maji ya uzima. Haleluya. Yesu anaitwa maji ya uzima. Yesu anasema wale wenye kiu waje kwangu, nitawapa maji ya uzima. Haleluya. Haleluya. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria katika Injili ya Yohana tuliyosoma sura ya 4, yule mwanamke Msamaria ambaye alikwenda kumwomba maji katika kisima cha Yakobo anywe. Haleluya. Anamwambia, ungelijua ni nani anayekwambia umpe maji anywe, huyo angekupa maji atiririkayo uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo Yesu, kuwa na hamu, kuwa na hamu, kuwa na njaa, kuwa na kiu, kuwa na shauku, mambo manne, vichocheo vya kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ziko njia tatu za kumpokea Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza inaitwa njia ya moja kwa moja, njia ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu, a direct anointing from God. Tunaiona hii, mfano wake ni hii ambayo tumeiona Yesu ya Mathayo, katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Tunaona Mungu mwenyewe, haleluya, kupitia Yesu akiwa ndani ya mto Yordani, tayari kipawa kinamjilia direct, anaona Roho Mtakatifu anamjia. Hakuwekewa mikono Yesu na mtu yoyote. Yohana alimbatiza, ile baada ya kumbatiza tayari Mungu anaachilia Roho wake Mtakatifu, anaona anamjilia kwa ishara ya hua, maana ya njiwa, tayari anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni direct anointing from God. Haleluya. Mfano ni Yesu mwenyewe. Lakini njia nyingine ni ambayo tumeona, haleluya, katika Luka ile sura ya kwanza, wakati Bikira Maria anakwenda kwa Elizabeti wa Zakaria. Haleluya. Wakati Elizabeti ni mjamzito, ana mimba ya miezi 6 ya Zakaria. Haleluya. Tunaona ile kusalimiana tu Bikira Maria pamoja na Elizabeti, tayari Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni direct anointing from God. Ni ujazo wa Roho Mtakatifu moja kwa moja kutoka kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Na mifano mingine tutakuja kuona kwa kadri Mungu anavyotupa neema. Njia ya pili inaitwa njia ya kusikiliza neno la Mungu, kama unavyonisikiliza sasa hivi. Njia wakati unasikiliza neno la Mungu kupitia, yawezekana kusoma Biblia, kwa sababu Biblia ni neno la uzima. Biblia ni Yesu mwenyewe. Biblia inazungumza, Biblia inapumua. Wakati unasoma Biblia, basi kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni roho, katika Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari ule wa 63, neno la Mungu linasema neno la Mungu ni roho, nalo ni uzima. Sasa wakati unasoma neno la Mungu ambalo ni roho, ambao ni uzima katika Biblia takatifu, au wakati unasikiliza mahubiri kama haya ninavyokuhubiri na kukufundisha, au unatazama mitandao ya kijamii kama unavyotazama Jesus Light Church online TV ya YouTube na mitandao mingine, basi wakati unasikiliza, basi kwa neema ya Mungu unaweza ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tupate maandiko. Mfano mzuri ni wakati anajazwa Kornelio wa Kaisaria Filipi, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo ya Mungu, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ambavyo nasema na wewe kupitia neno hili, tayari Roho Mtakatifu yuko kazini. Wakati Petro anasema nao, Kornelio na nyumba yake na majirani na wote waliokuwa pale, wakati huo huo tayari Roho Mtakatifu akawashukia wote, wakampokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17, njia ya tatu ya kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17, anasoma katika jina la Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hapa ni wakati injili sasa imesogea, inaanza kuenea, inatoka Yerusalemu, imekwenda Uyahudi, inakwenda Samaria. Akina Filipo amefika Samaria, watu wamempokea Yesu, haleluya, watu wamebatizwa, lakini hawajampokea Roho Mtakatifu. Basi ndipo alipokwenda Petro na Yohana. Hapa sasa ndipo anawaombea, anaweka mikono, wanampokea Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Njia tatu za kumpokea Roho Mtakatifu: direct anointing from God, moja kwa moja kutoka kwa Mungu, kama ambavyo tumepata mifano kwa Yesu mwenyewe, kwa Elizabeth kupitia Bikira Mariamu. Lakini mfano wa tatu hapo hapo wa direct anointing from God the Holy Spirit, njia ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni ile ya Pentekoste ya Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Wakati ule wamekaa katika chumba cha juu Yerusalemu, ambako Yesu tumesoma amewaambia msitoke Yerusalemu hadi mpokea ahadi ya Baba nguvu itokayo juu. Wakati wamekaa ndani ya kila chumba walikuwa walipata karibu 120 hivi, akiwemo Petro, wakiwemo Mariamu Magdalena, Salome na Mariamu mama yake na Yesu na wale wengine na wanafunzi wa Yesu wale 11, jumla walikuwa 120. Basi ile siku ya 10 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio siku ya Pentekoste, Mungu anaachilia sasa Roho Mtakatifu. Kila mmoja anampokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hakuna aliyewawekea mikono. It's a direct anointing. Nisome neno hilo, ni muhimu sana kwetu. Matendo ya Mitume sura ya 2. Sura ya 2. Roho Mtakatifu amenikumbusha. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukawatokea ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu kenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho wa Mungu alivyowajalia kutamka. Haleluya, haleluya. Kwa haraka haraka nikwambie dalili za kwamba wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Ziko dalili 7 za kwamba wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Signs to manifest that you have filled, you have anointed the Holy Spirit of God. There are 7 signs. Zipo dalili 5. Ya kwanza ni kuona ndani kama tetemeko vile. Kuona kama tetemeko. Kuona kama tetemeko ndani. Ya pili ni kusikia kama joto mwilini. Ya tatu ni kusikia kama ubaridi kama barafu. Ya nne, wakati mwingine unaweza ukatapika. Ya tano ni kulia na machozi, naanza kububujika. Chemi chemi za mito ya maji ya uzima zinaanza kutiririka toka moyoni mpaka machozi yale ya furaha. Namba 6 ni kuwa na furaha nyingi kubwa, hata wakati mwingine unaweza kuanza kucheka, unacheka tu kwa ajili ya furaha. Na namba 7 ni kunena kwa lugha. There are 7 signs that manifest or reveals that you have filled in the anointing of the Holy Spirit. Number 1, sometimes you feel trembling. Number 2, you feel like something hot to you. Number 3, or something cold like ice. Number 4, like vomiting. Number 5, like sometimes crying and tears of the joy. The Holy Spirit, when is rejoicing, you feel like tears and some sort of that. Number 6, joy. You feel like joying. Hallelujah. Number 7, you start speaking in tongues. You start speaking in tongues.
That the tongues of God. Hallelujah. Umesikiliza habari za Roho Mtakatifu ya kwamba ni lazima kila mwamini apokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu kielelezo chetu amepokea Roho Mtakatifu, amezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kabla ya kuanza huduma amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ameishi na kutenda mapenzi ya Mungu kwa Roho Mtakatifu. Tumeona hata watumishi wengine, haleluya, hata watumishi wengine na kila mwamini inatupasa tangu mitume wa kwanza, manabii na mitume wa kwanza hata wa leo, lazima ili kuitenda kazi ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Tumeona vichocheo vya Roho Mtakatifu, tumeona dalili za kwamba umepokea Roho Mtakatifu na njia za kumpokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninakwenda sasa kuombea. Katika kitabu cha Ezekieli inasema tunapojazwa Roho Mtakatifu tunakuwa mto usiovukika, tunazama, tunafurika. Haleluya. Hapo ndipo umesikia dalili saba, seven signs. Lakini kilele cha Roho Mtakatifu ni kusema kwa lugha mpya. Na kwenda kukuombea sasa, mpendwa mtazamaji unayesikia mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Yesu, Emmanuel, Apostle Emmanuel Kamuhangire Bugingo, nikizungumza na wewe kutokea makao makuu ya kanisa la Yesu ni Nuru Enkorongo ya Kerwa, kupitia Jesus Light Online TV, YouTube na mitandao mingine. Ninakwenda kukuombea sasa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii ni njia ambayo sasa ni njia ile ya kusikiliza neno moja kwa moja, kama ilivyokuwa kwa kina Kornelio. Tumesikia Matendo ya Mitume sura ya 10, Kornelio akiwemo na nyumba yake na wale wote wamekusanyika, moja kwa moja walipokea kipawa hiki katika jina la Yesu. Na unakwenda kupokea. Unayesikiliza neno hili, maombezi haya yatakupata. Kama hujanena kwa lugha, utanena kwa lugha. Wakati mwingine ndio maana tumeona saini mojawapo, dalili mojawapo ni kutapika. Kutapika yamkini ulilishwa vitu vya kufisha, ulilishwa vitu vya kichawi, ulilishwa vitu ambavyo vimenajisi mwili wako, hata wakati mwingine magonjwa. Hiyo ni ukombozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kaingia mahali pachafu, yeye ni mtakatifu. Huo ni ukombozi, that is a deliverance, hallelujah, of the Holy Spirit. Kwa hiyo sasa utaona kati ya hizi dalili saba kuna kitu kitakutokea, na yamkini hujanena kwa lugha, utanena kwa lugha. Ninakwenda kukuombea sasa ili Bwana afanye kitu kwako. Inaweza ikawa ni njia ya kwanza ile ina connect kama Mungu ambavyo ni direct anointing, ika connect na hii sasa ya kuombea kupitia maneno haya unayoyasikia na unayoyapokea. Sasa ninakwenda kukuombea uwe tayari sasa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ili nguvu na uwezo utokao juu kufunike katika jina la Yesu. Oh, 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 lelemo, lilemo, lilemo, lela masekeriadabo, lele mosekelabo, lele mosekelabo, lina mose kelabo, rina mase teria daboshinemo, rakentairamo, rina mada sonterianamo, rikantaira mama masai kantarabo, rate mada tesinamo, katika jina la Yesu. Mungu asante kupitia kipindi hiki, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia online TV, YouTube ya kanisa la Yesu ni Nuru inayofunua mitandao mingine Bwana, Facebook, Instagram na TikTok. Kila mwanaye anayekutazama, kila mwanao anayekusikiliza popote Bwana, chini ya jua, katika mabara yote saba, katika jina la Yesu, kupitia sasa wakati huu, kupitia muda huu Bwana, tembea mfalme wa Mungu wa uzima. Baba, achilia kipawa hiki, Baba, achilia kipawa hiki, uweza utokao juu mpate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mpate rana modaya, huyu baba, huyu mama, huyu kijana wa kiume na wa kike, hata watoto inawezekana. Wakati wa Yesu na Yohana Mbatizaji walianzia tumboni wakiwa ni mimba. Resene modaya, hata mimba zinaweza Bwana kupokea kipawa hiki Bwana, zinaweza kutenda kazi Bwana. Rina madaira moshanamo rikantaira maha rene mosi na modaya rina makoria namo.
Tenda Bwana sike na modaya gori tansainamo katika jina la Yesu. Ndimi za moto ziwatoke, uwezo wa juu wafunike katika jina la Yesu. Iwe ni Pentekoste risana modaya ya kizazi cha nyakati za sasa kupitia kanisa la Yesu ni Nuru. Kwa jina la Yesu pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, ninajua Yesu amefanya. Umepokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Usinyamanze. Subscribe kupitia YouTube Jesus Light JLC TV Online. Subscribe uweze kuconnect moja kwa moja katika kanisa la Yesu ni Nuru. Ni kanisa ambalo Yesu ameliachilia na kulileta kwako katika kizazi cha nyakati za sasa. Ni uamsho wa Tanzania to all over the world, kwenda kwa mataifa yote. Bwana, ni kipawa cha mbingu sasa Yesu anakiachilia. Subscribe sasa mpendwa msikilizaji, na unaweza ukanipigia kupitia namba zinapita hapo kwenye mtandao ya kijamii, kupitia YouTube online JLC TV, unaziona namba, unaona WhatsApp online, unaweza ukanipigia kwa ajili ya ushuhuda, na pia nitakuelekeza jinsi ya kumwabudu Mungu sasa katika roho na kweli. Nitakuelekeza jinsi ya kuendelea kuconnect. Oh, haleluya, na mtumishi wa Mungu kupitia kanisa lako la Yesu ni Nuru ambalo Bwana amekuletea sasa. Ni neema yako kwa sasa. Ninakushukuru nikisema asante. Oh, haleluya. Kabla ya kumaliza kipindi hiki, yamkini wewe unanisikiliza, ili na wewe uweze kuwa mmojawapo wa washiriki wa kanisa la Yesu ni Nuru ambalo linakujia kupitia Rwenkorongo, Kyerwa, Tanzania, to all over the world, mpaka misho ya ulimwengu. Sema, e Yesu, ninakushukuru hata leo nimekusikiliza kupitia mtumishi wako Apostle Emmanuel Kamuhangire Bugingo wa kanisa la Yesu ni Nuru. Nimeamua sasa kuokoka. Ninakupa maisha yangu. Nimetubu dhambi zangu zote. Baba, nisamehe, nirehemu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, sitakuacha. Mimi ni wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante. Nakushukuru kwa mwana ambaye ameokoka. Roho Mtakatifu ingia, mwekee muhuri wa wokovu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Mbingu ziendelee kufunika wewe sasa ambaye ni mshiriki na mwamini wa kanisa la Yesu ni Nuru popote ulimwenguni. Neema ya Bwana ikupate. Bwana kutendee wema kwa jina la Yesu. Amen.